Pole.
Ongea chochote.
Pole.
Matokeo uliyategemea?
Mwacheni basi, mwacheni, mwacheni.
Mechi tatu mfululizo bila matokeo.
Mwacheni, mwacheni, huyu nadhani ana uchungu sana.
Zungumza chochote.
Mwacheni.
Nijisikie vibaya.
Mwacheni.
Pole. Pengine nadhani mmekwama wapi kama Yanga? Mechi ya kwanza tayari mmeanza kwa kupoteza.
Kaka, huyu ni nani yako? Nani yako?
Rafiki yangu, rafiki yangu.
Rafiki yako. Mlikuja alikuwa anategemea nini labda na
Anategemea leo tutapiga mtu 5-4.
5-4. Pole, nyamaza kwanza, ndo mpira, nyamaza.
Ongea, ongea kidogo, pole.
Mambo mzima.
Poa.
Pole bwana.
Asante.
Ndo mpira ulivyo.
Football, football.
Lakini ndio mechi tatu.
Mchezo wa kwanza kwenye michuano ya kimataifa, kwani unahofia kama hutafika popote?
Ongea basi, ongea, ongea.
Ha? Pole. Kipi kimekuumiza sana leo tofauti na kufungwa?
Kwa kupigwa 2.
Nyumbani.
Eh?
Tunafungwa nyumbani.
Umefungwa nyumbani ndio maana unalia. Una mategemeo ya kushinda tena mchezo wa mbele kwako?
Lazima ulie. Utashinda.
Wanatuvunja moyo.
Wanavunja moyo. Nani anakuvunja moyo hasa? Walimu au wachezaji?
Na wachezaji pia, sio tu walimu na wachezaji.
Wachezaji.
Kwa ulichokiona kwenye mchezo wa leo, labda nini ambacho labda kimekwamisha timu yenu?
Kwamba kocha
Yaani bora angemwacha kocha ambaye anaacha wachezaji waende klabu, wakirudi wanacheza na perform kuliko kocha anawafungia watu ndani, kumbe uwezo wa kipaji uko klabu, waache tu waende klabu kweli. Unaona kabisa sababu anazozifanya yule kocha, unaenda kumtoa Pacome, una akili kweli? Unamtoa Pacome mpaka wananchi ndio wanasimama wanasema jamani, huyu muache. Aidha utoke kocha, Pacome abaki. Ni akili kweli?
Kwamba mmepigwa kocha.
Eh?
Kocha mmepigwa.
Ah, hamna kocha. Hata mimi nikikabidhi ile timu sifungwi hivyo kinyonge. Yaani mimi hata timu kinikabidhi sifungwi kinyonge hivyo.
Kiwango cha Prince Dube unakizungumziaje?
Kibaya.
Dube Day leo.
Yeah, Dube Day, kwani akiwa Dube Day ndo acheze vizuri au?
Takiwa waoneshe kile ambacho wamempa tathmini yake
Imeshindikana ndugu yangu, atafanyaje? Imeshindikana. Haiwezekani, ishashindikana.
pengine
Unaiona safari ya Yanga kuendelea vizuri kwenye mashindano haya?
Ah, tuombe tu, tulichobaki sasa hivi tumwachie Mungu. Yaani sasa hivi uwezo wetu uko mikononi mwa Bwana. Kusema
kiwango cha Yanga sasa kimeshuka ama kwamba kiwango kimeshuka
eh? Hmm? No, kiwango kimeshuka. Kiwango kimeshuka, niseme tu kweli. Kiwango kimeshuka. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tukae chini tujitathmini, tujue tunakosea wapi ili tuweze kugrow tena. Tumepigwa yaani mechi tatu mfululizo, hatujatoboa hata moja. Means kwamba tunazidi kushuka chini. Tulianza sijui kupigwa ikaja draw, leo tumepigwa mbili. Kinachofuata sasa hivi tutatolewa toka kwenye mashindano, tufutwe, tushuke hata daraja sasa.
Sasa hivi tunalilia sare.
Unakubaliana na hii kauli inayosema kwamba ubora wenu umebaki kwenye kutengeneza jezi tu?
Ah, ndugu yangu. Kuna muda inabidi ukubali tu kinachosemwa. Sasa utabisha wakati matokeo hayaonekani. Wewe kama utasema bana sisi ni noma afu mnapigwa ndo nini?
serikali.
Ni uongo. Kwa hiyo bora tukubaliane na wao wanavyosema, tusibaki kutengeneza uzi sawa, acha tupendeze tu.
Pengine Ndaro matumaini yamekufa kabisa. Kama bado una michezo kadhaa kucheza.
Mimi matumaini hajafa. Ila inavunja moyo, inavunja moyo. Kwa timu ilipofikia sasa hivi ndugu yangu sioni matumaini.
Kocha amekuja ndo ana wiki moja tu tayari ushavunja matumaini.
Lakini
Ndugu yangu.
hata Manchester City wanapoteza mechi mfululizo. Why Yanga wasipoteze?
Inatosha ndugu.
Muondoa Patrick Aussems. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa huo ni mtazamo wake huo. Lakini hapa mimi nazungumza katika mtazamo au muktadha mkubwa zaidi. Mfano, katika kundi letu sisi binafsi timu ziko nne. Anaongoza manake Al Hilal na pointi 3. Anayefuata nafasi ya pili TP Mazembe ana pointi 1. Afuata MC Alger na pointi 1. Alafu Yanga ndio peke yetu ndio tumeangusha pointi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake kundi letu sisi bado jeupe. Sisi tunaamini katika ile kundi bado mwisho wa msimu, baada ya mwisho wa kundi mje kutuuliza, uniambia mwalimu, hii timu itaenda, umesema timu itacheza fainali. Mbona mwisho wa kundi Yanga hajafuzu? Lakini mimi nakuhakikishia na sauti hii uhifadhi, baada ya mwisho wa kundi mwezi wa pili, mwezi wa tatu pale, huja kuniambia mwalimu ulisema kitu fulani, mbona imekuwa tofauti? Nimekuambia kundi letu liko wazi zaidi. Kundi letu kwa ni gumu, lakini liko wazi kulingana na matokeo ambayo yamepatikana leo kwa Yanga, kwa Mazembe na MC Alger. Huyu naye mwenyewe amepata point. Kama ameweza kutufunga sisi hapa nyumbani, kwa nao tuna uwezo wa kufunga nyumbani kwao. Kwa wana Yanga kokote walipo, mimi naomba mrelax kwa sababu hii timu imetupa furaha ndani ya miaka mitatu duniani. Yani timu imekupa furaha ndani ya miaka mitatu. Na mwanzo wa msimu huu imekupa furaha. Imechukua ngao ya jamii, imechukua Toyota Cup, imempiga na mtani. Sio? Lakini timu kubwa zote, mdogo wangu Ismail, timu zote kubwa duniani mwezi wa 11 una struggle. Leo Man City nakwambia mechi 5 amefungwa mfululizo.
Lakini hawajamsikia shabiki wa Man City anamwoshea mkono Pep Guardiola wala timu yake, lakini mashabiki wa Man City wanaunga mkono timu yake. Kipindi cha furaha tumekuwa wote, kipindi cha huzuni inahitaji kuwa wote. Kwa mashabiki wa Yanga kokote lazima tuwe wamoja kulingana na hii timu yetu. Kwenye changamoto tutakaa na viongozi, tutaambia changamoto ni 1 2 3. Hii tuweze faje kuondoa hizo changamoto. Lakini jambo la msingi, tukianza kugawanyika, kuna upande ambao unasema bwana amefanya hivi, mwingine hivi, maana yake malengo mwisho wa msimu tutakuja kulaumiana wote. Mwisho wa msimu maana yake atafikia nini? Atafikia male. Lakini lengo kuu la msingi, wana Yanga kokote ambao utasikia sauti kokote, tuungane tuwe kitu kimoja. Kipindi cha furaha tulikuwa wote, kipindi cha huzuni tutakuwa wote. Hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya timu yako ni Yanga. Kwa ndio timu pekee ambayo tutatakiwa uunge mkono. Kipindi cha huzuni unge mkono, kipindi cha furaha unge mkono. Nitashangaa mwana Yanga yoyote watashindwa kuunga mkono timu hii. Sisi wengine tunasema tunajua kuna vita, lakini mwisho wa vita sitakuwa washindi. Amina nakwambia, mwisho wa vita sitakuwa washindi. Hiyo vita tutapigana ardhini, nje ya uwanja na ndani ya tunafahamu hiyo vita mdogo wangu.
Mwalimu, watu wametoka wazi na kusema kwamba maandiko yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Tumalizie hapa. Dube kweli ametota, hastahili kucheza Yanga Africa?
Hapana, hapana, tutakuwa tunakosea. Na tutakosea mdogo wangu Ismaili, nakupa mfano mzuri. Kuna mtu anaitwa El Nino Fernando Torres alikuwa anacheza Liverpool. Ametoka Liverpool ni top scorer. Alifunga magoli mengi. Wa moto alifunga magoli mengi kuliko hata Michael Owen. Anaenda Chelsea ana struggle, uongo kweli? Kuna mtu alikuwa anaitwa Mateja Kežman. Alitoka Ulaya huku, si timu gani? Baadaye akaenda Chelsea aka struggle, uongo kweli? Kwa maana yake duniani mimi naamini huyu Dube, sio? Dube mimi naamini bado ni mfungaji mzuri. Kama anaenda national team ya Zimbabwe, anafunga katika AFCON. Hapa ligi kuu au kabingwa kuna mabeki wakatili kuliko mabeki ya timu hizo kama Kameruni?
Hakuna.
Hakuna, sio? Sisi tunafahamu. Lakini naamini mwisho wake utafika. Lakini naamini Dube bado ni steka bora katika ardhi ya Tanzania. Ndani ya misimu minne amekaa, amechangia goli 53. Hakuna steka yoyote katika ardhi ya Tanzania aliyekuja. Ukimwacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anakuwa mfungaji bora. Hakuna steka yoyote ndani ya miaka minne amechangia goli 53 zaidi ya Dube. Kwa watu mimi nafahamu inawezekana ni striker ni mzuri, lakini changamoto akutana nazo duniani masteka ashakutana na so wa kwanza. Kwa sisi natakiwa tumpe moyo na tumuunge mkono na tuendelee kumpigia makofi. Ndio maana hapa mashabiki wa Yanga wanampigia makofi Dube, wanapiga makofi timu yao kwa sababu wanaunga mkono.
Shukrani mwalimu.
Karibu tena.
Pole chochote.
Matokeo uliyategemea?
Mechi tatu mfululizo bila matokeo.
Mwacheni huyu anadhani anatupu sana.
Zungumza chochote.
Mwacheni.
Nijisikie vibaya.
Mwacheni.
Pole. Pengine nadhani mmekwama wapi kama Yanga? Mechi ya kwanza tayari mmeanza kupoteza.
Rafiki yangu. Mlikuja alikuwa anategemea nini labda?
Anategemea leo tutapiga mtu 5-4.
5-4. Pole, nyamaza kwanza, no mpira. Nyamaza. Mambo. Lazima. Pole bwana.
Asante.
Mpira ulivyo.
Football.
Lakini ndio mechi tatu.
Mchezo wa kwanza kwenye michuano ya kimataifa, kwani unahofia kama hutafika popote?
Ongea basi, ongea.
Pole.